Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sunanuhu ayil ghusli, na suna zake maana josho, khamsatu ashyaa, ni vitu vitano. Tasmia ni kusoma bismillahir rahmanir rahim. Suna ya josho ya kwanza ni kusoma bismillahir rahmanir rahim. Mwanzo wa kuoga ni kusoma bismillahir rahmanir rahim. Sasa kwa kuwa mtu mara nyingi anaoga chooni, basi ataisoma ile kwa kimya kimya, kwa sauti ambayo itaisikia nafsi yake, sababu ni kutaja jina la Mungu. Lakini atasmia ni kusoma bismillahir rahmanir rahim. Walwudhuu kamilan, na udhu kamili, na kina kutawadha udhu kamili, udhu uliokamilika. Kablahu, kabla yake, yani kabla ya kuoga, atawadhe udhu kamili kabla ya kuoga, ni katika sunna za josho. Wayanwi bihi almughtasilu, na atanuia kwa udhu huo mwenye kuoga sunnatal ghusli, atanuia sunnatal ghusli kwa udhu ule utakuwa atasema sunnatal ghusli. In tajarradat janabatuhu anil hadathil asghar, likitakata janaba lake likiepukana na hadathi ndogo. Wa ila, na kama si hivyo basi kwamba lile janaba limeambatana na hadathi ndogo, na wabihi asghara, atanuia kwa udhu huo hadathi ndogo. Manake ni vipi janaba kutakata na hadathi ndogo? Mtu anaweza akawa ana janaba lakini udhu anao. Kwa hivyo ule udhu wake wa josho ambao ni sunna atanuia kwa nia hiyo. Wa imraru liyadi, na kupitisha mkono pia ni sunna. Yale maji yakimiminika isiwe yanamiminika yenyewe tu bila ya kupitisha mkono katika kiwiliwili. Wa imraru liyadi, na kupitisha mkono ala ma wasalat ilaihi, juu ya sehemu ambazo yamefika maji, minal jasadi, katika kiwiliwili, apitishe mkono kila sehemu ambayo maji yatapita, basi mkono nao aupitishe. Wa yu'abbaru an hadha al-imrari, na hutamkwa kuhusiana na kupitisha huku mkono bidalki, kusugua, yani ausugue ule mwili. Walmuwalatu, na kufululiza. Wasabaka maanaha fil wudhui, na yamepita maana yake, maana ya kufululiza katika udhu. Wa taqdimu lyumna, na kutanguliza kuume, min shiqaihi, katika pande zake mbili. Maanake mwili una pande mbili, una upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa hivyo katika kuoga atangulize kumimina maji katika ule upande wa kuume, alal yusra, kuliko kushoto. Wa baqiya min sunanil ghusli, na zimebakia katika sunna za josho, umurun, mambo mengi, madhkuratun fil mabsutati, yametajwa katika vitabu vilivyokunjuliwa maneno. Minha, miongoni mwa mambo haya yaliyotajwa, atathlithu, ni kufanya mara tatu tatu, yani katika kumimina maji yale ya josho katika kila sehemu amimine mara tatu tatu. Wa takhlilu sha'ri, na kuwatulia nywele. Wallahu a'lam.